Nimemwamini. Walipokuja Frank aliwakimbiza mpaka Accra huko ndani ya Accra Road. Frank, nyinyi mnajua tu Frank mwenye iko na pesa, hamjui Frank mwenye tulifanya kazi na yeye. I respect that man very much. Aliwafukuza mpaka huko ndani. Kwa hivyo ukiokoka sana sana, ndio unaona wale tuko hapa town ni wale hatujaokoka 100%. Ukilete ujuaji, serikali inaleta ujuaji. Ukilete umalaya, serikali inaleta umalaya. Hauwezi shinda serikali kwa umalaya. Serikali ni malaya mzee. Wewe unaona vile polisi wana face camera na wanasema hiyo huyo mtu polisi mwenye aliua huyo hoka hatumjui. Na anaangalia kamera kama amekondoa macho na anaongea kizungu ngumu. Anasema we will do investigations and every stone will, no stone will be left unturned. Kwanza ukianza mtu anaongea kizungu ngumu juu anadanganyana. No stone will be left unturned.
Mandazi mbili.
This is a acha ujinga.
Ongeze mbili kwa Gitonga.
Wewe unafikiri Swale Sonko ule mrefu anaweza toka kwa nyumba yake bila 5,000?
Hizi kelele. Ako nayo. Ambia hata kuja uji na
Shilingi 5,000 ni deposit.
Kwenda kwa meza ya pesa ya wananchi ni rahisi.
Hata mimi Gitonga siwezi toka kwa nyumba yangu kama hujanitumia 10,000. Wakati Sudi aliniita mimi Gitonga, mimi nilimwambia atume tiketi ya ndege. Alipotuma tiketi ya ndege, nikamwambia sasa tuma deposit ya hiyo mkutano ninakuja kufanya, akatuma 50,000.
Umetuma.
Malaya mzee.
Politics is about self-interest.
Ako na pesa
Sikuja hapa kufanyia serikali wa Munyoro, politics wa Munyoro. Unajua mimi nashangaaga na nyinyi. Ati ulipewa pesa na Sudi, kwani ulikuwa unataka nifanye nini?
Si ndio? Muwaulize.
Ulikuwa unataka nifanye nini? Yaani wewe upigiwe simu na Sudi ukatae kuchukua, na wewe ni mtu wa bunge. Si hata tunakufukuza.
Mbaya sana.
Tunakufukuza hapa, kumbafu wewe.
Kwenda kabisa.
Yaani wewe ujuagi unakuja kufanya nini hapa? Wakati unaona Kiberenge ana support wa Munyoro, unafikiri amekuwa Mkikuyu usiku.
Hiyo yangu imepoa.
Wakati wewe unaona Kiberenge Muluya ana support wa Munyoro, kwani amekuwa Kikuyu usiku? Na Kiberenge ni mtu wa Raila, tunajua Kiberenge ni wetu. Hata akienda Ikoloni. Juzi juzi mimi Gitonga niliongea mbaya kuhusu Raila nikamtukana sana kwa media. Na mliona? Unajua Wajaluo hawakukasirika na mimi.
Sichukue audience pia.
Waliniambia Gitonga, tunajua kuna mahali unakula kitu dakika moja, lakini wewe ni wetu, rudi nyumbani. Si nirudi nyumbani. Yaani wanajua huyu ni kakitu anauma. Wewe ukiitwa kwa Sudi ukatae. Hii pesa nanunua uji si ni ya Sudi. Sasa nikose kwenda kwa Sudi, si wewe utakosa kunywa uji. Hizi uji zote unaonaga zinanunuliwa, hizi ni madili tunafanyaga. Na hakuna shamba inalimagwa hapa, na hakuna kuku tunalea ama ng'ombe. Hapana. Ni wewe unajua kadiri mahali tuko tunakuja hapa, unajifanya una support serikali kwa dakika moja, dakika ingine una support opposition, lakini nyumbani ni bunge la mwananchi. Tuko pamoja? Shida my friend ni nikupige ngumi na wewe ni wabunge.
Hatufanyangi hivyo.
Mabishano tubishane hapa. Hata wakati uliona ati nachukua hii nagonga, uliona nikirusha? Siwezi nikarusha, mimi najifanya hapo tukikuja hapo tunaku.
Hawakurusha.
Akina Nganga, akina nani, akina Aseto wote tunapigania simu, ni wapi tunaweza vuta? Saa zingine hata sisi watu wa bunge tunajifanyaga, unaandika barua ya demonstration. Alafu unatuma Ochieng. Nataka kufundisha jinsi ya kusurvive Nairobi. Anaenda huko anaambia ule mtu, huyu jamaa mimi naweza kumuongelesha, huyu ni watu wabaya sana. Alafu nakupigia simu nakwambia hebu rusha makaratasi za kusema deo. Unamwaga hapa, mnavutaga hivyo. Dakika ya mwisho mnavuta 500,000, mnagawana, mnakuja mnanunua hapa uji.
Kusema hivyo kwa media watajua.
Kwa sababu matajiri ndio wanafanya. Mbona nyinyi maskini msifanye hivyo?
Ndio maana umenona hivyo.
Kwani saa hii Raila Odinga labda watasimama na Wamunyoro. Labda Raila wataungana na Wamunyoro. Labda William Ruto wataungana na huyo huyo Wamunyoro huyo. Matajiri wanajuaga kushikana sana. Wewe huoni Europe? Europe kuna kitu inaitwa EU. Kwenda Europe you just use one visa. Inaitagwa Schengen visa. Ukiingia Netherlands umeingia France nini, pesa yao ni moja inaitwa Euro. If you attack one country in Europe, you have attacked them all. Hao ni matajiri wanajipangaga hivyo. Masikini hapa Afrika, ukitaka kwenda DRC Congo na ndege saa unapanda ndege kwanza unaenda France, ndio una connect na ya kutoka France kuja hapa na unaweza enda na basi, because Africa hata kwenda DRC, hata visa ya kwenda DRC au hakuna. Maskini wanakuaga hivyo. Nyinyi watu wa bunge wacheni kuwa divided na hii watu wa juu washenzi hawa, maumbwa, malaya. Hizi ni maumbwa. Mtu anakufanya unatukana mtu. Kama saa hii mimi nimetukana Wamunyoro kila siku hapa, Wamunyoro mbaya, Wamunyoro mbaya. Alafu kesho Wamunyoro wanashikana na Raila. Alafu mimi nabakia na nilitukana Wamunyoro. Siku moja tunaenda huko, haki ya Mungu, hata wanasiasa ni wazuri wasema na si uliniita malaya. Unaona bro, Afrika hawajajua kuungana, na hata hii bunge tukaungana tunaweza bendua serikali.
Aswa.
Ai, kwani hii bunge nani ana control nini space ya siasa Kenya saa hii? Kama sio hii bunge ya Jivanjee ni bunge ya Jacaranda. Nani huyu jamaa wetu Godha wa Mugodhe? Godha wa Mugodhe amenisumbua hapa juzi juzi last week. Mimi nafikiri huu ni goon. Na nilikuwa nimesema hii goon inanisumbua. Kwenda kwa social media, jamaa yuko na 300,000 followers. Katika nchi ya Kenya, Godha wa Mugodhe ndio namba moja kwa political analyzing. Godha wa Mugodhe hapa tu mnaona nisumbua na jamaa yuko na 300,000 followers. Yani is a celebrity. Hapa bunge tukitaka kubadilisha sauti ya Kenya, kwani Raila amefanyia hiyo handshake Raila alipata kwa sababu ya nini? Si alienda ma MP wakakataa maneno yake, akakuja hapa bunge la mwananchi akaanzia hapa na aliletwa ni Gaucho. Huyu Gaucho mwenye mnapiga piga saa yote, wewe mtu wa bunge unawezaje piga Gaucho? Gaucho at least na ameenda huko juu. We should be proud. Mimi sikuwagi na wivu. Hata wakati Frank ambaye alikuwa ni mtu wangu wa mkono alikuwa president hapa, nilimcongratulate kwa sababu huyo ni mtu mwenye unajua. Halo, shida yetu sisi wabunge tunakuwa na kitu inaitwa club mentality.
Halo.
Ukiona mtu huko juu unataka kumrudisha chini, mtu huko juu unamrudisha chini, nao wakubwa wanatuyusu. Raila akatutumia, akaenda akafanya handshake. Akina Gacheke na akina Mombi wametumika na civil society, ndio hao wameenda. Na tukiwa pamoja hapa Kojunga tukikunywa uji, tulikuwa tunasema venye hao watu ni wabaya. Sasa hao watu ndio sisi. Wilfred Olal yuko hapa Social Justice Network, yeye ndio mkubwa wa Social Justice Network. Hivyo hivyo, hawa ni nani?
Hawa ni wana bodaboda, walikuwa na mkutano wao.
Eh?
Bodaboda hao.
Oh, ni watu. Unajua siku hizi.
Sisi ndio goons hao.
Siku hizi ukiona watu wako hivi unatoka kachua kada.
Sisi ndio goons, hao sio goons. Hao si goons. Hapana.
Lakini Mimi nasemaga elimu niue, lakini mimi siwezi toroka, na nakuaga nimeandika will.
Gitonga.
Kila asubuhi nina adjust. Hii town usikuje kama ujiamini, usikujage kuishi, kuja kukufa. Halo?
Halo.
Come here to die. Mimi siku moja tulitaka kubendua serikali, tukaapisha, tukatengeneza mambo ya kuapisha Raila pale, tukashikwa tukiwa watu 10, tukapelekwa hapa Central Police Station. OCS akanisomea asubuhi, akaniambia mmeandikiwa makosa ya treason kujaribu kubendua serikali. Mimi niliwaambia OCS twende twende na musika change, museme nilikuwa najaribu kubendua serikali na muninyonge. Usikusibe wewe ukitaka vizuri ukuwa wabunge na umeenda demonstration, be ready to die, kuwa tayari kukufa. Tuko pamoja hapa? Si ulikuwa siku hiyo pale archive? Eh?
Bana wewe.
Kwa hivyo na ulikuwa hapo. Kwa hivyo nikienda tu kuendelea hivyo wakati majournalist wanaingia. By the way, journalist ambao mko hapa leo niko na kazi. Si niwatangazie tu vizuri.
Yeah.
Mi nimepewa pesa, niko na pesa kwa mfuko ya kufanya kazi.
Ito.
Wewe ukiona journalist yoyote mwambie anipigie, namba yangu ni 0716869673 na niko hapa Salehe, hapa kwa Waititu. Mbona sisi ni watu wa bunge, mbona nikudanganyi?
Mbona
Tutafanya kazi na tupate pesa na turudi hapa na tuchukue site. Wajaga kufanya kazi ya bunge la mwananchi kaza sasa umezaliwa na Wamunyoro. Kwani Wamunyoro kwani serikali imenizaa? Ala, mimi ukinipea pesa ya kutosha uniambie twende tupige Ruto, nachukua pesa na tunaenda na tunampiga. Ai ai. Unipee pesa. Wamunyoro aniitie shilingi milioni 1 leo. Gitonga. Ai. Ninaweza nikatukana Ruto matusi ya hujaiona. Wewe unafikiri unajua kutukana Ruto na hakuna kitu unafanyaga. Mimi naonaga mnacheza hapa. Sisi wakati tulikuwa tunapigana na serikali na mnanijua mimi Gitonga, nilisimama pale na microphone na nikaambia Uhuru, Uhuru ni muuaji, Uhuru ni malaya, Uhuru. Kwani mimi nilijulikana kwa nini? Kwa kupiga serikali pale wakati Uhuru.